Mtazamaji, huduma namba sasa itakuwa lazima kwa kila Mkenya, kwani kitambulisho cha kitaifa cha sasa kitaacha kutumika, mswada kuhusu huduma namba ukiidhinishwa na bunge. Mswada huo unaashiria kwamba mwananchi asiye na huduma namba atapata huduma zozote za serikali na hata nambari ya simu iwapo hana huduma namba, kama Faiza Maganga anavyoeleza.
Miezi miwili tangu usajili wa umma kupata huduma namba kufanyika, serikali sasa iko mbioni kuweka mikakati ya kisheria ili matumizi ya huduma namba yaanze rasmi. Na sasa ambapo umma utakuwa na siku 14 kuanzia Alhamisi ijayo kutoa maoni yao kuhusu mswada huo, inabainika kuwa kufikia mwezi ujao mswada utakuwa bungeni ili kuidhinishwa. Ukiidhinishwa na kutiwa saini na rais, ina maana kuwa kitambulisho ambacho kinatumika sasa kitawekwa kando na wananchi kuhitajika kutumia kadi ya huduma. Cha msingi ni kuwa huduma namba itatumika kwa kila kitu. Anayetafuta pasi ya usafiri, leseni ya udereva, kusajiliwa kuwa mpiga kura na hata iwapo utataka nambari ya simu, itakulazimu kuwa na huduma namba.
All the service providers who provide SIM cards, unless you have that Huduma number, you will not get a SIM card.
Kadhalika itakuwa vigumu kufanya biashara kwani hutaweza kufungua akaunti ya benki bila namba hiyo wala kusajili kampuni, kuuza au kununua shamba. Iwapo utataka huduma za umeme au kupata huduma za matibabu na pia kusajili ndoa yako, utahitaji huduma namba kufanya hivyo. Mtoto hatasajiliwa shuleni bila huduma namba. Usajili wa gari pia utahitaji namba hiyo. Kadi zikitarajiwa kutolewa katika miezi mitatu ijayo. Data kwenye kadi ya huduma zitaiwezesha serikali kuwaweka wote waliotimu miaka 18 chini ya wavu wa halmashauri ya ushuru na watawajibika kulipa ushuru. Huduma namba ikitumika kama nambari yako ya kibinafsi ya KRA. Mataifa ya Afrika Mashariki yatahitaji kufanya mabadiliko ya sheria ili kukubali huduma namba kama kitambulisho halisi cha Wakenya. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.